Mtoto wetu injinia amerudi nyumbani. Nyie sio mkaichukuaje hiyo kwamba ni mchezaji, lakini jana tulikuwa tunamaanisha mtoto arudi nyumbani, injinia alikuwa Marekani kimasomo, amerudi Tanzania. Lakini kuhusu huyo mchezaji uliyomsema Faisal Salum, ni mchezaji mzuri wenye uwezo wa kucheza kwenye klabu yetu. Hakuna timu hapa Tanzania itadharau au itabeza uwezo aliokuwa nao Faisal Salum. Ikitokea nafasi na ripoti ya mwalimu ikapendekeza tunamhitaji mchezaji, uongozi utafanya jitihada za kumrejesha nyumbani. Kama ripoti ya mwalimu haitaelekeza mahitaji ya huyo mchezaji, labda waliokuwepo wanafanya vizuri, hatutamfuata huyo mchezaji. Kwa hiyo kwa sasa hivi jambo la huyo bwana halipo kwenye upande wa uongozi, sababu hatujapokea ripoti ili ya eneo lile. Ndio kocha anataka kutetea department fulani, naombeni mboresha hapa. Department boresheni hapa. Kwa hiyo kwa Faisal bado jina lake mwalimu hajalileta. Na uzuri mwalimu si anamuona hapa. Kwa hiyo hajalileta, lakini leta tu. Injinia atafanya hiyo kazi inshallah. Swali
Nje ya usemaji wewe ni mchambuzi. Faisal akiingia kwenye kikosi cha Yanga, unamweka benchi nani?
kumekucha. Kumekucha. Swali lake mmesikia? Eti nje ya msemaji wewe ni mchambuzi, Faisal akiingia atamweka, anaweza kata benchi shehe. Timu ni wachezaji 27, 28. Haimaanishi ukisajiliwa Yanga una garantia kucheza. Anaweza akasajiliwa na bado mwalimu akamwona anafaa kutokea benchi, na kutokea benchi sio mchezaji mbaya. Ndio maana na Mzize katokea benchi katufungia goli la ushindi. Kwa kutokea benchi hakuna perception kwamba wewe ni mchezaji wa kawaida. Unaweza kutokea benchi na ubora wako na ukawa na msaada kwenye timu. Bwana, nimekujibu kiungwana kweli rafiki yangu. Mpaka nimejishtukia. Nilikuwa nimwache tu. Bwana, ndugu zangu nashukuru sana. Tutawapa sasa ratiba kamili kwa ambao mtakuwa mna nafasi, twende mkashuhudie ngamia akishuka.
Sasa kabla hujamalizia, naomba useme neno moja.
Tutawaalika twende tukashuhudie ngamia wetu akichinjwa leo, na kesho tunakaribisha makao makuu kwa ajili ya Asante sana. Afrika kwenye maandalizi ya msimu huu wa 24-25. Wakati Mzize ana extend mkataba wake, ahadi yake ilikuwa moja kwamba I'm going to fight this season, lakini naomba fursa ikija na mimi nifikirie kufanya kuniuza. Kwa hiyo tumepokea ofa nyingi, na ofa zikishafika mezani, kinachofuatia namba 2 ni mazungumzo ya club na mchezaji kwanza, kwamba zimekuja ofa A, B, C, D, tusikilize ofa ipi katika hizi nne. Mchezaji ndio anaamua, mimi nataka niende nikacheze timu fulani. Baada ya pale ndio mnafungua mazungumzo na hiyo timu kujibu ofa yao. Mkishafungua, mkishakubaliana, mnairuhusu hiyo timu izungumze na mchezaji kwenye personal agreement. Wakishakubaliana, deal inakuwa imekamilika. Kwa sasa hivi tupo kwenye stage ya kumwacha Mzize amalize msimu vizuri, alafu baada ya hapo tukae naye tudiscuss hizo ofa, na yeye sasa atatuambia, bana, kwa hizi ofa niende hapa, au kwa hizi ofa hizi bado mimi nasalia Yanga kwa mwaka mwingine. Hatamfunga. Atakachokiamua tutakifanya. Swali bado. Haya, twende.
Kwenye picha au bango.
Jamani, tumieni muda vizuri. Maswali ya leo haya tunaulizwa hapa na yajibu, sitajibu tena.
Sawa. Kwenye bango la ubingwa tumeona kuna picha ya Baleke ambaye alicheza kidogo alafu tukaona hayupo kwenye squad tena.
Baleke ana mchango wake kwenye ubingwa huu. Jean Baleke ana mchango wake kwenye ubingwa ambao Yanga tumepata. That's football. Kivipi? Sio tu kwamba amefunga, achia mbali hoja ya kufunga. Mchezaji kuingia tu kwenye pitch kuipambania timu ni mchango tayari. Kwa hiyo Baleke ni miongoni mwa wachezaji walioitumikia Yanga msimu wa 24-25. Ana mchango wake. Kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki, kama ilivyokuwa kwa wengine. Ana mchango wake. Kwa hiyo sisi sio watu wenye roho mbaya kwamba mchezaji kaweka mchango wake alafu kwenye mafanikio tukamsahau. Haijalishi ni kidogo ni kikubwa, tunasema asante kwa mchango ambao umeweka kwenye. Kwa hiyo tunamshukuru Bwana Jean Baleke, alikuwa sehemu ya timu yetu na ametusaidia kupania ubingwa msimu huu. Tunasema asante. Maswali yamekwisha?
Nipo hapa semaji.
Karibu.
Semaji, kuna bango linatembea, mtoto amerudi nyumbani, akizungumziwa.
Wewe nani kwanza?
Naitwa Salome, Mtanange TV.
Salome Media gani? Talange TV?
Yes.
Kwa sijaona wewe yako imenishtua.
Yeah. Ipo kuna taarifa kuhusiana na mtoto amerudi nyumbani akizungumziwa Faisal Salum Feitoto. Vipi kuhusu hii
Kuhusu Feisal Salum Feitoto. Kwanza tuliyemaanisha mtoto karudi nyumbani. Naona juzi sijui mjumbe wetu aliposti mtoto ambaye tulimaanisha asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema saa 1 tuwe hapa yaumul Jumaa kesho. Hapa mapema tuwe hapa wote wanachama wa Yanga ambao mtanisikia, tuje tunywe supu ya ngamia. Jamani, ngamia na utamu wake. Tuje tunywe supu ya ngamia kesho hapa makao makuu ya klabu. Leo waandishi ambao mtapata nafasi, tutaongozana na nyie mkashuhudie ngamia wetu na maandalizi yake ya kuchinjwa. Yule ngamia achinjwi tu hivi hivi kama unataka kuchinja kuku. Ngamia na maandalizi yake. Pigwe dua kidogo mpaka akae chini ndio kisu kiingie. Kwa hiyo mtakapokuwa nafasi tutawapeleka leo. Sisi mkasema nyama hii, tutawapeleka na nyie mkashuhudie nyama akianguka kwa ajili ya wanayanga kesho kuja hapa kunywa supu. Hili jambo la supu na Yanga ndugu zangu liko hivi. Yaani jambo la supu na Yanga ni hivi. Kwa sababu supu asili yake ni mkono. Alipokula mkono wa Viola ndio ikawa supu ya kwanza kunywea hapa makao makuu. Kwa hiyo tumekubaliana supu na Yanga ziende sambamba. Kwa hiyo kesho kunayo supu ya ngamia hapa makao makuu. Mbali na mashabiki na wanachama wa Yanga ambao tumewaalika, mbali na mashabiki na wanachama wa Yanga ambao tumewaalika, tunafahamu ndugu zetu sasa hivi wapo kwenye msongo wa mawazo, wanapitia mazito kweli kweli, hawajui cha kushika, hawajui cha kufanya, yaani hawajui ni 2 au ni 22. Kwa hiyo tunawaalika pia ndugu zetu, kitaalamu ngamia anatibu maradhi hayo ya ini. Kama una sumusumu mwilini hivi, ngamia supu yake inatibu hiyo. Kwa hiyo ndugu zetu ambao wana stress sasa hivi pia kesho tunaomba makao makuu jamani, muwaambie tunaomba waje hapa kwa ajili ya kunywa supu ya ngamia kwa pamoja. Ya ng'ombe ile walishakujaga, na hii ya ngamia tunaamini inshallah watakuja kwa pamoja, tufurahike nao. Baada ya kutangazia ratiba hiyo, timu yetu kesho itafanya safari ya kuelekea Zanzibar. Inaondoka saa ngapi? Inaondoka vipi? Mimi mwenyewe sijui. Na huo ni utaratibu wa michezo mikubwa kama hiyo. Kwa hiyo katika hilo pia mtaniwia radhi ndugu zangu waandishi wa habari, tukutaneni wapi? Zanzibar. Lakini Yanga itaondoka kesho kuelekea Zanzibar. Inaondoka usafiri gani? Muda gani? Njia gani? Mimi mwenyewe sijui. Yanga itakuwa iko Zanzibar. Maana sasa tumekuwa tunafuatwa sana sasa hivi. Watu wamekuwa wakitegea hizi presi zangu hizi, mtu anatega kusikiliza hapa na mambo yake pembeni. Kasema saa ngapi? Saa 6. Sasa wewe vipi? Sijui tunaondoka saa ngapi, tunaondoka na nini na tunaelekea vipi huko Zanzibar. Lakini najua Yanga itakuwa Zanzibar siku ya kesho inshallah kuanza maandalizi ya mchezo huo wa fainali. Sasa basi tuje kwenye lengo maalum la masimango sasa tuanze.
Kumbe ulikuwa mjanja.
Mwanzo ilikuwa taarifa, nilikuwa tuna taarifa na hapa za utaratibu wa supu kesho ya ngamia, alafu na utaratibu wa timu itakayosafiri na shukrani mbalimbali. Sasa basi, ndugu zangu waandishi wa habari, toka jana usiku mpaka leo asubuhi.